Jirani,
Niambie.
naona umepoa.
Yeah, nimetulia zangu hapa. Vipi hali?
Fresh, umeme umeniishia hapo, kwa hiyo nimekuja niweke kidogo umeme.
Ah, ndio hapo.
Sasa jirani, nikwambie kitu.
Niambie. Okay.
Jana nilitoka nikampata bwana ana hela, hasa nikajua hata kwenye mambo mengine anaweza.
Mhm.
Nikanyumbulika mtoto wa kike, nimempa kila kitu. Kuna staili moja hivi unakuwa kama unataka kugeuza tako hivi, lakini aligeuki, sijui unajua.
Tulia hapo mama.
Basi mwenzio nikajishughulisha, kanishika shika, kanifanya vile lakini nimeondoka mtupu. Yaani hapa ninapokuambia mafunzo yananitembea kwenye damu. Unajua kichupa kujaa, yaani ni kama zile pombe za kienyeji imesisimuliwa sasa, povu juu. Yaani hapa nawashwa, natamani kama ningepata mwanaume mmoja perfect, pelekee moto. Unajua moto, yaani mpaka atamani kutoka nayo.
Mm.
Alafu sasa kitu kingine, unajua mimi ni mtamu, yaani hakuna mwanaume nikaa naye akashindwa kunisifia.
Ah.
Mimi ni mtamu, jirani asikwambie mtu, gusa unasi.
Anasema nyinyi wanawake wa huku bwana. Mimi ndio maana nasemaga mimi Buza bwana, mimi Buza kashanishinda. Wanawake wa Buza mimi siwapendi, ndio shida, lakini sio wote. Mhm.
Alafu wewe ni wa mkoani eh?
Mimi wa mkoani kwetu Kigoma.
Kweli? Nishai kuambiwaga wanaume wenye mwili mdogo mdogo wenye vifua wanajua kupelekea mioto, si ni kweli?
Kweli? Ah, inategemeana sasa, sio wote, wengine wanakuwa hivyo, wengine ndio hivyo, usikalili maisha, si unajua?
Lakini wewe si unaweza, wewe si unaweza hmm?
Hmm? Ama mimi kawaida sana. Kawaida.
Tujaribu basi.
Jirani ati masiara basi.
Kwani unakuaje hivyo bwana? Kwani ndio ulivyokaribishwa mjini au?
Ngoja jirani. Mkuja kuweka umeme au mkuja kufanyaje?
Kwani na maana wewe huoni mada nazoziongea, kila kitu unachokifanya ukioni?
Mimi na nimesha
Yaani ushawishiki hata kidogo au? Hebu acha utani bwana.
hebu sikia jirani. Mkuja kuweka umeme au mkuja kufanyaje?
Kwani nimekwambiaje? Nimekwambia ninafunza wananitembea tembea mpaka kwenye nywele huku natamani hata nizikate.